Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa wewa. Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, bora tu nikae kimya kimya kimya.
Darasa yuko mtaani, lakini cha kushukuru bado hakumbuki chochote. Ila kitaalamu, baada ya muda mchache Darasa atakumbuka kila kitu. Hivyo basi lazima tumkabili Galasa, iwe isiwe, tumkabili Galasa.
Mama.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje na hali yako?
Hali ndo kama unavyoniona sasa hivi kidogo kiafya changu hakija kuwa mgogoro, yani kimerudi tu kwenye position yake.
Pole sana.
Asante bwana.
Maana tatizo lilikuwa kubwa hilo. Sasa Darasa, nikuulize, siku ya tukio, wakati unapata lile tukio linatokea kwako, unakumbuka nini pale? Au una kumbukumbu yoyote kwamba ilikuwaje mpaka ikatokea hali hiyo?
Ni bi mkubwa, kiukweli sifahamu chochote na wala sikumbuki chochote. Yaani hapo unavyoniona kila nikivutaga picha ilikuwaje, nikizoom out, nikifocus naona ukungu mtupu. Yaani blur zimejaa.
Hata kidogo.
Yaani hata kidogo mamangu, kiukweli kama ningekuwa nakumbuka hasa tunaongea mengine sasa. Kiukweli yani kama ndo nakumbuka. Kwa sababu mimi mama nimepatwa na tukio kubwa.
Kubwa.
Mimi bado kidogo mama niongelee hapa. Sauti toke hapa. Hapa. Mama nimekaa hospitali mimi mwenyewe unajua.
Ndio.
Kwa hiyo kama ningekuwa nakumbuka chochote saizi yani ingekuwa ugoigoi kwa kweli. Saizi ningekuwa mnasikia mengine. Mimi na nilivyokuwa mtata. Mama saizi na mimi huyo mtu saizi nadhani yuko moyo. Saizi namwangalia moyo naye anapumulia mipira.
Yaani Galasa, nikwambie kitu. Utakapofikia kwamba umekumbuka chochote kile utakachokikumbuka, usije ukachukua maamuzi mkononi mwako hata kidogo, usisubutu.
Lakini mama, huyo mtu bwana kikweli sio mtu wa kawaida kwa sababu leo hii mimi kanifanya hivyo, si ndio? Haya, mimi hapo ndo kumbukumbu sina, sijajua labda pengine ilikuwaje. Sio mzima. Sijui, sina kumbukumbu yoyote unavyoniona hapa nilipo, labda sio mzima mwenzio. Sijijui, lakini kama ndo ningekumbuka na mimi ningerudisha, sio kweli. Kwa sababu huwezi kunifanyia mwanaume mwenzio kitendo hicho. Kwa sababu gani na tatizo gani na wewe? Au unataka nini kwangu mimi? Mama, mimi toka mdogo mama, sijawahi kuwa mkorofi, nimelinda mali yangu vizuri. Haya leo unaniwekea sumu, nataka nini mama? Alafu nikukumbuke ofisini kweli kwa kawaida mama. Haya, ningesikia mimi ndo nishafanywa vibaya labda sasa hivi. Tuombe Mungu, Mungu anikumbushe. Maana na akinikumbusha siku hiyo pia Ajaribu kunitolea shetani, yani niweke sawa. Yani niombeni tu dua kwamba Mungu anipe moyo wa uvumilivu wa subra.
Tunaomba. Tunaomba.
Ninapompata yule mtu nimkamate, Mwenyezi Mungu anisaulishe hata kung'ata meno, chochote kibaya anisaulishe moja kwa moja, anamkabidhi kama mzigo tu bwana.
Na mimi nakuombea Mungu shetani asije akakuvaa. Siku unayokumbuka huyo shetani unayemsema akae mbali.
Amina.
Ili mradi ukikumbuka ujue kuna ofisi yangu, ngoja nikaripoti pale.
Sawa.
Sisi tutashughulika naye kisheria.
Nashukuru pia kwa vile vile mmeniangalia kwa muda mrefu hospitali, unaona bwana, na mmenisubiri nirudi. Pia tumeishi vizuri, bila kuishi kwa kukosana adabu. Mimi nashukuru sana.
Epuka kuja kubeba ubaya badala ya wema. Nikutakie siku njema.
Sawa mama. Sio na siku njema basi. Sio muda wote tukapilika pilika tu, hatuna hata siku njema, sio mkimbizano tu. Sasa hivi tunauza vinibu masikio walu.
Yote ni maisha tu.
Tukachangamshana. Sawa, basi sawa mamangu.
Haya.
Mimi nikuache uendelee na shughuli zako.
Haya.
Ila utanisamehe bwana. Shati yenyewe ndio hili unaloliona. Tunazua nama nani.
Usijali. Usijali, ni kawaida.
Haya mama, tunazura sana tuogi kwa hapa.
Kaka, hivi hii ni laana au ni kitu gani? Ni mikosi gani mimi nilokuwa nayo? Eh? Siku nenda siku rudi. Jamani, ni jana tu hapa Galasa. Leo tena Pili. Kaka, Pili anaumwa. Mimi sielewi Pili anaumwa nini. Mtoto katoka hapa vizuri kaka. Nimekwenda mimi kwenye hospitali hii ya zahanati hizi za serikali za mitaa. Mtoto hali yake ni mbaya kaka, amehamishwa kaka. Kaka, mtoto kapelekwa kwenye hospitali za wilaya kaka. Hebu niambie, pana mtu hapo? Eh? Lakini kama ni mizimu, lakini kama ni maruhani, mbona mimi kila mwaka kaka naenda kwenye matambiko mimi kaka? Matambiko mimi nayajali kaka. Leo ni nini? Hapana. Kaka, Pili anaumwa. Kaka mwanangu.
Mdogo wangu, kuna moja umelisahau. Unajua sisi tuna dogoli.
Eh?
Ili dogoli la bibi Nyazomboko Zomboko Zombokoe Mase, kuna Vinyamkela, kuna kina Mwanambago, ile tumelisusa kabisa. Hili nalo linatuzuri, hili nalo neno. Tunafanya ubabani tu.
Sasa kwa nini wewe unajua yote kaka? Unajua yote kaka. Lakini wewe umekaa kimya. Wala hukumbuki na wala hukumbushi. Au kwa vile matatizo yananikuta mimi? Eh? Ni jana tu hapa ndugu yetu amerudi. Leo sasa Pili. Yuko wapi Pili? Yuko hospitali. Hali yake ni mbaya. Mimi nitafanyaje kaka? Kaka mwanangu. Kaka mwanangu.
Unajua umeuliza vizuri kuna nini? Haya mengine mdogo wangu, tuzungumze ukweli uliokuwa wazi. Ushanifahamu? Hapa kuna mkono wa mtu. Lazima kuna mkono wa mtu hapa, wanatuchimba chimba, wanatuchokoa chokoa. Sio bure.
We kaka, yote unajua hayo kaka. Kwa nini huweki mambo salama kaka? Eh? Ni visa, ni vita kila siku ya Mungu. Kwa nini kaka unakaa kimya?
Mdogo wangu, wewe huijui dunia. Wahindi wanakwambia dunia jahenge, tumhare zende kimere dunia kabi kabi. Upar makani chenukani, Wahindi wanakwambia mbaya hana sababu. Anaweza kukutafuta wewe akapitia kwa mwanao, anaweza kunitafuta mimi akapitia kwa mwanetu, kwa mjomba wetu. Hapa kuna mkono wa mtu.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Hichi.
Nini?
Hichi hapa.
Ah, ndugu yangu.
Mimi hapa. Vipi?
Salama.
Wewe bwana, ukilala mpengo na wacha hivyo upepo uingii.
Ndugu yangu. Ndugu yangu vipi kwema?
Kwema. Yaani kama ungekuwa unakaa pale Mwembe Yanga pale kwenye mapira uwanjani, alafu napita gari pale za Kariakoo za wapi, alafu unafanyia hivi, wanakupa dei waka.
Mimi katika watu ambao ilibidi waniheshimu, Galasa ungeniheshimu. Wewe wakati unaumwa, daktari alinigia kikopo kidogo dogo. Akaniambia nenda kamchokonoe mwenzako, kamminye minye mpaka yake haja kubwa. Baba nilikuchokonoa, nilikufaidi.
Asante sana. Ila nikwambie kitu ndugu yangu. Basi tu Mungu mkubwa. Ungekuwa mwana mdomo wako hauna soko.
Kweli eh?
Kwenye kushika mic
Nisingeweza kulapa.
usingeweza.
Lakini ujue Galasa, katika kitu ambacho mimi nikikumbukaga kwenye maisha yangu nachokaga. Uliniambiaga mimi wewe umefanana sana mama yako. Kila tukikutana Lijonjo, wanazomo, mimi nimefanana sana mama yangu. Lakini siku nilokuja kumuona mama yako, nikajua za zamani alikuwa hajui kuchagua. Baba yako kuchagua hawezi. Yaani ile kwa kamatana tu kama twende.
Kama
Ndugu yangu tuachane nayo. Wakati nimetoka hospitali na dada yako yule mama Pili.
mara pili
Tukakutana na yule mzee yule na mwenyekiti, Msisiri na mwenyekiti. Mama Pili anamwambia Msisiri na mwenyekiti, "Oh, bwana Galasa kilichomsumbua ile sumu ni pombe." Nikamwambia, "Wa! Shika adabu yako. Pombe usifananishe na vitu vya kipuuzi."
Ndio maana tukilewa tunakuambia tunatoa hata siri.
Umeona? Kweli pombe haiongelewi kijingajinga, tuna watu ovyo ovyo. Ila alivyokuja kusema kwamba baadaye sumu, nikaona kwenye sumu sawa. Lakini nikapiga mahesabu, ndugu yangu una demu. Ndugu yangu hela zako hazina mawazo, ndugu yangu una mtoto, ndugu yangu hujui mapenzi, upo upo tu hapo. Aliyekukaba wewe au aliyekuwekea sumu nani? Na mara ya mwisho nilikuwa mimi na wewe tumeachana pale kwenye pachupachu uko nani? Tumetoka kwenye birthday ya Vasco. Yule mbaba akatulewesha vizuri tu. Tumetoka tumekuwa chapara, unaenda kwenu, mimi naenda kwangu. Au zile nyimbo labda zilikuponza, nilikuwa nafikiria. Maana ulivua shati baba wakati ya begani. Hakuna mtu kama mimi bwana. Oh, oh, mwenye hela nyingi. Labda zimekuponza. Nikajiuliza au yule baba labda kakufuata nyuma nyuma akaja kulipa hela yake.
Ni ukweli wa ndugu yangu, mimi sina hata ninachokikumbuka. Kwa sababu kama ningekuwa nakumbuka chochote, basi saa hizi huyu mtu angekuwa mbaya wangu. Lakini sina nachokumbuka mwanangu. Yaani sina kumbukumbu hata kidogo hapa unaponiona.
Mimi unanikumbuka?
Nakukumbuka Zomwa, Lijonjo.
Mimi nani? AKA Zomwa AKA hizi ngapi?
Lijonjo tatu.
Ngapi?
Tatu.
Una kumbukumbu wewe.
Na nikukumbushe kitu sasa. Nipe mboga. Sasa
Wewe ndugu yangu.
nakukumbukaga.
Kumbukumbu unayo. Ya msingi. Sasa ndugu yangu nimekaa nimefikiria wewe umerogwa. Wewe umerogwa.
Hapo ndo kwenye point sasa. Mimi nikasema mzee wa maono kuna vitu tutakuwa tunavijua.
Na mimi nakwambiaje maono yangu mimi Mungu kanipa muda, kaninyima miili mikubwa tu na kunitoa nyongo kama watu wa zamani.
Kwa hiyo kama unaona mimi nimerogwa tunafanyeje?
Twende kwa mganga.
Safi.
Na tukijua mtu aliyekuroga tunaua.
Ndio.
Tunaua kwa sababu kakutesa ndugu yangu.
Kabisa.
Mpaka na kuchokonoa hujielewi.
Bwana.
Una hela?
Hela? Ah bwana. Ndugu yangu, sisi ni watoto wa mjini. Bwana. Kofia hapa ukumbuki. Umechukua bila hela hii. Umempiga Kiswahili mzee mpaka akakuachia hii. Hii mzee kambulia jelo tu hii maskini yangu.
Na mimi nakumbuka hata hilo shati, msiba watu wengine wakajifanya ubia na marehemu.
Sasa
Sasa ndugu yangu tunaenda kumpiga Kiswahili.
twenzetu.
Atajuaje?
Bora tu nikae kimya kimya kimya, usiyafate ya watu kimya kimya, dunia kijija inaziliwa we kimya, nikae kimya, oh, kimya, ama kimya. Ooh.
Dada, unaelekea wapi tena? Mimi naondoka. Naenda kwa mganga. Naenda kwa mganga lakini usimwambie chochote mzee.
Kwa mganga tena?
Hivyo unafikiri hii hali ni ya kawaida? Wewe unavyoona ni hali ya kawaida? Naondoka. Usije ukamwambia mmeo. Umenielewa? Haya, tutaonana.
Mimi mdogo wangu nachokwambia, mimi Mombo sijawahi kufeli. Mimi Momba kwa hili sitofeli. Sasa nisikilize. Nisikilize.
Mimi kwa hili nitasafiri. Mimi nitasafiri, nitaenda Unguja, nitaenda Pemba. Naenda sehemu za Chokocho kule, Mkundini, Mchanga Mdogo, naenda Wete, Kilimandege, naenda Piki, nitaizunguka Pemba yote mpaka Kengeja. Na nitafika Donge, nitafika Chaani, nitafika Makunduchi, Kizimkazi, kote mimi mpaka Ndijani, Mseweni, kwenye ngome, kwenye magwiji nitafika. Nitahakikisha kwa hili nitazaa na mtu. Nitazaa na mtu. Kwanza mimi kule na watu, si feli mimi. Hasara yangu mimi kuku mweupe kwenye mshelisheli. Nikifika tu basi mambo yangu yamekuwa sawa. Na wanangu mimi kule na hali die, never die, si never dry. Hawa watu wangu na Sele Mdosi kule na Mwinyi peku peku la unga kina Mau Mpemba, nashindwaje mimi?
Sasa kaka. Kaka.
Nahakikisha mimi nitazaa.
Kaka mwanangu atakufa kaka.
Atamuua Mungu mdogo wangu, usichule, usitoe chozi.
Kaka Pili uko wapi kaka?
Unajua Pili bado mzima na bado afya yake mzima, atapona tu. Kwani unalia?
Pili wangu kaka.
Nasema kwa hili mdogo wangu, na kuomba usitoe chozi. Usiliruhusu chozi. Huu ni uchulo. Eh? Huu ni uchulo. Usikubali kutoka chozi. Na ninakuambia kwa hili. Kwa hili. Tafadhali, tafadhali usitoe chozi. Kaza moyo. Mimi uniamini?
Nakuamini kaka.
Mimi kakako striker force bwana.
Nakupenda
Mzee mashuti ya kushtukiza. Sitokubali. Sitokubali. Na huko ninakokwenda nakwambia sala yangu mimi kuku mweupe tu chini ya mshelisheli.
kaka.
Ala, na watu kule na wakina Ali die, never die, never dry. Watu wangu. Kule na kina Mwinyi Mpeku, Peku la Ungo, wakina Mau Mpemba, kule na Salem Dosi, mzee wa Konaizi, Robert Carlos, mimi na feli.
Basi. Basi tufanye. Basi kaka, tufanye haraka kaka, mwanangu yuko kule anateseka mwanangu.
Tulia, tulia. Tulia. Nakuomba tulia. Si unaniamini? Momba unamwamini? Momba chizi hivyo. Momba sio mtu wa kuonewa. Momba siwezi kukondeshwa mimi. Siwezi kukondeshwa na walimwengu. Pumbavu wakubwa hao. Wanaacha kwenda kuisaidia timu yetu ya taifa na sisi tuka qualify tukaangalia huko nani mambo ya mbele huko tukaenda nani Qatar, wanaturudisha nyuma.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Kwani unatengeneza nini?
Mashaka usio na haraka. Natengeneza sumu mpya kabisa ambayo inaweza kumwathiri mpaka aliyeathirika na pombe. Maana baada ya usiku wa leo kutakuwa na vita kali sana.
Vita?
Ya, ndio vita.
Vita ya nini?
Utaielewa.
Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya sikukute mabaya bwana. Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda.
Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi mbona. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa.